Wake hadi za kidini, Jumaa ngapi anavishwa pete. Sawa? Sawa. Maana mkitokaga mnaulizwaga na watu fudenke. Kwa hiyo habari ndio hiyo mkaipeleke. Sawa. Twiga kashafika sehemu yake kalizia. Sawa. Na wakitoka hapo honeymoon Dubai, Marekani. Kaambieni huko kabisa. Wasiwaonee waganga. Mganga ndiye anaombaga dua. Haya. Mfalme Twiga.
Basi mimi niwashukuru, nadhani sasa nimrudi.
Msikilizeni mwenye Simba mwenyewe wa Yuda.
Salamu alaykum.
Ongea kakangu Mfalme Bugatti. Semaji kama kuvishwa pete. Linga mwanangu Twiga mfalme, linga. Mzee kakuachia briefcase la dola. Ongea chochote unachojisikia. Hamna tu, lakini wewe mtacheka. Mani sawa. Rudia tena bila kadamna sifa. Twiga mwanangu wewe mfalme. Rudia tena. Rudia tena.
Elewana. Tutaomba kwa wakati huu tuwe na utulivu kidogo. Tunaona meza kuu imesha sheheni wale watu ambao tulikuwa tukiwasubiri kwa hamu. Mambo ni mengi.
Ndio amependa hii DSTV. Au una kampuni yako tupeleke. Uwezo wake. Acheni roho zenu za mtimba nyongo. Nyie si mlishindwa sasa nini? Acheni maneno, mwacheni huyu bado mdogo, wale bahati yake ya ufalme. Anamudu mzee, mzee kamwachia mikoba yote, kila kitu. Mali zote kamwachia huyu. Haya sasa mnataka nini? Huyu ndo anaongea. Leo mzee alale saa ngapi? Leo tuamke, leo tuende wapi? Leo na maisha ukajua bahati mwanga itoka. Unaona kuona mwanga kila siku maneno hayaishi. Acha hizo good time bwana. Sisi. Wewe angalia nani tunamlipa bei gani ndio ujue mimi nitalipwa bei gani. Hesabu utaipata hapo hapo. Hamwezi kututoa kwenye reli.
Na anaenda juu kwenda kulamba dili.
Haya. Tukae sasa. Msemaji wa DSTV. Ndio. Watu wana ufalme hapa. Nauliza vitu vya uongo vya umbea. Serikali inamwangalia jamhuri yote hapa tunaangaliwa. Ikulu yote inatuangalia.
Mwingine mwenye swali jingine?
Gati mfalme kupitia Zailisa, Malikia. Sawa, kuna lingine. Na kuhusu Nandy mzigo upo. Haya, kuna lingine. Kuna lingine. Acha.
Ingia, ingia Manara.
Malizana naye, malizana naye Juma. Malizana naye Manara.
Manara ingia. Manara ingia.
Manara harusi lini?
Manara ingia.
Harusi lini?
Manara ingia. Nenda bosi wangu.
Harusi lini?
Nenda.
Eh.
Mwaka 2078.
Nitawaambia mimi. Nitawaambia mimi.
Huyu mnafiki sana huyu.
Funga mlango.
Huyu ndo anatuharibia.
Funga. Funga mlango Bugatti. Funga waandishi habari tokeni, hamjasoma. Hamjasoma.
Haya.
Funga kioo. Ndio ndio.
Juma achana naye.
Funga kioo.
Kakaji.
Eh, ndoa lini?
Funga kioo. Niulize mimi.
Eh?
Niulize mimi.
Mwananyamala hospitali.
Niulize mimi.
Ah?
Niulize mimi msemaji. Na baba. Bugatti nenda kalale baba. Ipo nayo hapa.
Aitoe wapi? Aitoe wapi?
Nayo Juma niache.
Aitoe wapi?
Nayo nayo.
Aitoe wapi? Nyumba kapata, muuze nyumba
Nayo.
Nyumba umepata?
kapata. Nyumba umepata?
Juma nimehamia gorofani.
Eh.
Ndio mloliacha hilo.
Ah, tupeleke.
Ndio mloliacha.
Sema anajua kwa mama huyu.
Anajua kuwapa sana.
Sasa hivi Bugatti anakulipa shilingi ngapi?
Shilingi ngapi?
Hela nyingi sana.
Eh.
Kwa mwezi nachukua milioni 25.
Shilingi ngapi?
Haya wewe ndio utuambie hiyo tarehe 18 kuna nini?
Kuna nini?
Tunamvisha pete Zailisa.
Mama.
Eh?
Zailisa tunamvisha pete tarehe 18.
Ehe. Na pete wewe umehusika kwenye kuinunua?
Kila kitu vyote, vitu vyote.
Ina gharama shilingi ngapi?
Pete aina gani?
Pete na gharama kama milioni 60.
Eh, ina gharama shilingi ngapi? Sifuri hizo.
Sifuri.